Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Jina langu ni D wa KOA TV. Roma Mkatoliki ameamua kutumia jukwaa la mtandao wa Twitter kuweza kutoa maoni yake namna watu wanavyochukulia watu ambao ni wanaharakati wanasema wanatumika vibaya na vyama vya kisiasa. Nataka nikusomee kile ambacho Roma Mkatoliki ameamua kufunguka katika mtandao wa Twitter akikemea watu wanaosema kwamba baadhi ya watu wanatumika vibaya kama Mdude Nyagali pamoja na Soka walidaiwa kwamba wanatumika vibaya na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, eti wanafuata mkumbo. Nataka nikusomee kile ambacho ameandika Roma na nukuu: sijui ni address vipi hii nieleweke, lakini naona bado jamii yetu kubwa ina changamoto ya kutoamini kwenye utashi binafsi. Mara nyingi tunafanya vitu kwa utashi wetu, lakini tunaonekana tunafuata mkumbo au kuna watu wanatutuma kufanya. Yakitokea madhara tunaambiwa watu fulani au taasisi fulani imetuponza. Unasikia kauli kama Soka alifata mkumbo, viongozi wa Chadema wamemponza. How yani? Au Mdude alitumika vibaya, hakujua wenzake wanamuuza kivipi yani? Well, inaeleweka kwenye maisha kuna kuwa influenced na cause fulani au watu fulani katika taasisi, lakini hii haimaanishi kufuata mkumbo au kutumwa na hao watu. Unaona mtu anauliwa, anatekwa, kodi zinatumika vibaya, poor leadership, hakuna ajira, afya, elimu, miundombinu mibovu. Kusimama na kukemea hayo ni kufuata mkumbo? Ni unatumwa kuyakemea hayo kwamba wewe mwenyewe huyaoni au si ni vitu unaweza kuviona mwenyewe tu kwa utashi binafsi, kwa maana vinaathiri hadi wewe. Hayo ni maneno ya Roma Mkatoliki katika mtandao wa Twitter, ambapo anachapisha kwamba kuna baadhi ya watu wanawatuhumu wale wanaoonekana ni wanaharakati wa kujitegemea katika mitandao ya kijamii, wakisema kwamba wanatumwa na vyama vya upinzani. Akatolea mfano hapo Soka pamoja na Mdude Nyagali. Lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika eneo la kuandika maoni. Wa kwanza anaitwa Wololo anasema baada ya kuandika haya yote basi chenjeni fedha mpeleke kwa mke wa Mdude au wazazi wa Deus Soka. Lakini Kiduku anasema mimi binafsi ni muumini wa haki, hivyo nakemea matukio yote ya utekaji na uuaji wa chama chochote ambacho viongozi wake wanapingana na haki na waunga mkono kwenye uchaguzi wa Chadema. Mimi niliacha kuposti vitu vyote nikawa na posti hotuba za Tundu Antipas Lissu, nilimuunga mkono. Lakini Adam Vunge anasema mtu anakuambia achana na masiasa siasa, alafu Oktoba ya uchaguzi inaenda kupiga kura. Sasa najiuliza, we unataka siasa au unataka kupiga kura ya nini? Lakini Hamenya anasema hatufuati mkumbo, tunataka mabadiliko, kwani hakuna Mtanzania hataki mabadiliko. Yaani tunapiga kura halafu wapumbavu wanaiba kura. Inatosha. Tunachokisema kwa sasa ni mabadiliko. Lakini Dula X anasema jamii yetu inahitaji kuamini zaidi utashi binafsi, kujitokeza kukemea mabaya sio mkumbo, bali ni kuona ukweli na kuathiri na hali halisi. Lakini mwingine Amani anasema kaka, mfumo wa Chadema wanaotumia kuwaelimisha wananchi, nadhani watu wameanza kuelewa. Light kama platform zote za vyombo vya habari wangekuwa huru kiutendaji wa kazi zote, tungekuwa mbali sana. Plus watu wenye influence wangekuwa na uzalendo hata kidogo tu. Lakini Samson Javi anasema Roma Mkatoliki, hizi kauli za mboga mboga kuwafanya raia wajishughulishe na siasa bila kufahamu kuwa siasa ni maisha ya kila siku. Usipojihusisha na siasa watakuja wabunge kama wa CCM ambao kila kitu ni kupiga makofi bila kufikiria maisha ya vizazi vijavyo. Lakini Emmanuel Edward anasema kaka, ukiwa ndani yako una utu na usipende watu usipende watu kutendewa isivyo sawa sawa na haki, na kuhakikishia huwezi kukaa kwenye kiti ukipata amani wakati unapoona mambo hayaendi sawa. Amebananga sana message yake huyu. Lakini Mr. Informer anasema, ametukana siwezi kusoma, lakini tu anasema upo sahihi, ila napenda ujue jambo. Mara zote kauli hizo za kushitua kwa kusema kupotosha au kufuata mkumbo huwa zinatoka upande wa pili unaokinzana na upande wa victim. Nikitumia mfano kama hiyo uliotoa, jibu utalipata kuwa wasemavyo maneno hayo huwa ni wafuasi wa kijani. Lakini Advocate Korosho anasema wengi wao vijana utasikia mie siasa sio vitu vyangu, kaenda kukata ticket anakutana na nauli juu anapagawa. Lakini Otea Otea anasema what's happened so far kwenye maisha ya wanaotegemea au watu waliokuwa wanawasukuma wafanye hayo, wale viongozi waache familia za victim kwenye mataa, ndugu zao hao hawaonekani na hawana msaada. Lakini Onesmo Lexon anasema brother Mkato, hii kauli ipo tu rohoni mwa mtu. Lakini Delete 11 anasema ila kuwasifia wao CCM ndio utashi, wajinga sana hawa. Lakini Gabriel Masota anasema Watanzania wengi bado vilaza, akili zimekaa ukoloni, bado wanawaza kutawaliwa tena. Ukienda kijijini kule ndo kabisa changamoto kubwa ni elimu na ubinafsi. Lakini Baba TZ anasema kudai haki sio kufuata mkumbo, ni kutumia akili na udhalimu na dhamira ya mtu binafsi. Tusikubali kila anachosema ukweli uitwe utumwa. Uvumi anasema hayo unayosemaga hivyo huwa ni ma-CCM. Lakini Obed anasema ma-CCM ndio kauli zao, yani wamejaa na kauli ndani ya mioyo yao. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika mtandao wa Twitter kwenye chapisho la Roma Mkatoliki, ambapo anasema kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa wanawakejeli wale wanaharakati ambao wanahuwa wanadai haki za binadamu na kusema kwamba wanatumwa au wanatumika na vyama vya kisiasa. Jina langu ndio KOA TV, tukutane katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.